Nataka kuongelea kuhusu Mama Rachel Ruto ambaye ndiye anajiita First Lady. Sisi tumeona ma first lady wenye wamekuwa wote.
Ni mwisho hiyo ni last lady.
Wewe hata Mama Rachel Ruto, wewe hata inafaa uitwe last lady. Wewe hujatosha kuwa first lady.
Last
Kwa sababu mkichukua serikali mlipata kitu inaitwa Linda Mama. Bunge oi! Mlipata kitu ambayo inaitwa Beyond Zero. Vitu ambazo zilianzishwa na Margaret Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunaona Linda Mama ilikuwa inasaidia wamama wale wenye wajawazito, wenye walikuwa na mapato ya chini, wale wenye walikuwa hawana uwezo. Linda Mama ilikuwa inawalinda. Lakini Ruto umeingia na huyu bibi yako anajiita Rachel Ruto, sijui First Lady, hakuna kitu huyu mama ameleta. Huyu mama ndiye anakuambia natembea nasumbua huwa. Kwa kitanda mkikaa, yeye ndiye anakuambia ati Panyako anataka kukua mbunge, piga yeye. Hatuwezi kubali wewe una bibi ya kukupea good advice, anakupea wrong advice, na yeye ndio mama wa taifa. Tuambie tu Mama Rachel Ruto, tangu bwanako akuwe rais, ni kitu gani umefanya Kenya? Ni mradi gani umeleta Kenya yenye tutasema kweli huyu mama hata kama bwana yake ni mbaya, huyu mama ni mzuri? Juu tunaonanga kwa ndoa inakuanga iko tofauti. Bibi akiwa mbaya, bwana ni mzuri, ama bibi akiwa mzuri, bwana ni mbaya. Sasa wewe Mama Rachel Ruto, bwana wako ni mbaya, na wewe uzuri wako uko wapi? One term, one term. Bunge oye, bunge oye. Sasa mimi naona ya kwamba ni vizuri huyu Mama Rachel Ruto, kwa sababu hana advice ya kupea bwana yake. Bwana yake kazi yake ni kuua watu, bwana yake kazi yake ni kupiga tear gas kwa makanisa, hao watu waende nyumbani wote, one term. Alafu kitu ingine, ukitaka kujua hii familia iko na shida, huyu msichana yao anaitwa Charlene. Tabia ya baba imefanya hata mtoto hawezi olewa hapa Kenya. Acha nikwambie kwanza, Charlene Ruto, wewe huwezi pata bwana ya kukuoa kwa sababu tabia mbaya ya baba yako. Kwa sababu mwanaume anaweza kuja kutongoza ya kuoe, lakini saa kidogo si atapigwa risasi kwa nyumba. One term. One term. Sasa if hii familia ya Bwana Sugoi ni familia ya shida sana. Hakuna mtu ambaye ataoa hii watu. One term. One term. Na tunataka tuseme hivi.
Anatembea mguu na
Hii wakaleo wanasema wao wanasema two term na wanalala njaa. Kukula ni shida. Wao ndio walikuwa wanasema Ruto ameshinda.
Wanatembea mguu.
Juzi kuna jirani yangu anaitwa Rotich. Rotich amekuja kwa nyumba, nikamsaidia unga kidogo, akaenda kupika ugali, na alikuwa anasema two term. Sasa hii serikali inaenda wapi? One term. Tukitaka kukomboa hii nchi lazima hii familia ya Bwana Sugoi iende.